Wakulima katika kaunti ya Trans-Nzoia wameisifia hatua ya serikali ya kuongeza idadi ya magunia ya mbolea ya kutandaza katika ghala la NCPB mjini Kitale. Wakulima hao sasa wanataka Wizara ya Kilimo kufungua vituo vya kununua mbolea hiyo nyanjani ili kuwapunguzia gharama za usafiri.
Kupakuliwa kwa magunia haya ya mbolea kutandaza kuna wapo wakulima afueni, baadhi wakifanikiwa kununua na kuondoka ili kuepuka kupitwa na msimu wa mbolea ya kutandaza. Wakulima wakisifia hatua ya serikali ya kuongeza idadi ya magunia ya mbolea hiyo katika ghala hili la NCPB mjini Kitale, kaunti ya Trans-Nzoia.
Ningeomba President wetu William Samoei Ruto atuwekee mbolea throughout the year kwa haya masto ya National and Cereal Board, so that sisi kama wakulima unakuja hapa anytime unataka mbolea unapata mbolea.
Lakini jana nimekuja hapa nikafika na nikapata kwamba mbolea ilikuwako nyingi ya kutosha na tulisafiwa vizuri sana.
Wakulima wameitaka serikali kufungua vituo mashinani ili kuwapunguzia mwendo mrefu wa kutafuta mbolea hiyo.
Itaboost sana na kwa wakulima wote wakipata mapema uta boost ukulima itakuwa productive ya unajua hata hii nyumba tunataka tukipeleka huko tulete tena mahindi ile tunakuja kuuzia hawa ijae hapa.
Tungerudisha wale wakulima wadogo wadogo wapatie katika vijiji vyao, hiyo ndio watakuwa wametusaidia kuliko tukuje tutembee na transport, tunakuja hapa na hapa, naye kuna wakubwa wakubwa.
Bodi ya nafaka na mazao NCPB inasema tayari 70% ya wakulima katika kaunti ya Trans-Nzoia wamepokea mbolea ya kutandaza na kutazamia kukamilisha asilimia iliyosalia ndani ya majuma matatu. Wakulima katika kaunti ya Trans-Nzoia sasa wakiitaka serikali kufanya hima kuleta pembejeo kwa wakati ili kuepuka mahangaiko mwaka ujao. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.
Na idadi kubwa ya wakulima.